Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media? It's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto. Kwa hiyo mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa pamoja na siasa, nikwambie hapa ndo mahala pake, usibanduke, using'atuke. Mambo mengi makubwa mazuri yanakuja, na humu ndani leo niko na ugeni ulioshiba kabisa. Kwa endelea kukaa hapo hapo kupata kile kitu ambacho nafsi yako itafurahia. Kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi Fety Media toka inaanza mpaka ilipofika, lakini kusubscribe wala kutani on notification, nikwambie inaweza ikawa huu ndo muda wako mzuri kwa wewe kusubscribe na kutani on notification kutokana na mambo mengi makubwa, matukio moto moto ambayo yanakuja hapo mbele. So subscribe na kutani on notification ili kukuwezesha kuzipata habari zetu kwa haraka kabisa bila shida yoyote. Lakini pia kwa new ambaye unani tune hapa Fety Media kwa mara yako ya kwanza kabisa, nikwambie karibu na utakuja kujutia kuichagua Fety Media. Fanya hivyo hivyo kwa kusubscribe na kutani on notification ili uendelee kupata habari moto moto kutoka huku kwetu. Kama nilivyokuambia, niko na ugeni ulioshiba humu ndani. Na inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tutakuwa na ugeni huu kadri siku zinazozidi kwenda. Lakini kubwa kuliko ni yale ambayo yanazidi kutikisa nchi, kutikisa mitandao ya kijamii, kutikisa vichwa vya watu wengi sana, na sisi tunasema no, kama jukumu letu Fety Media tunahakikisha tunakuletea kila kitu isipokuwa tu vile vitu ambavyo vinakuwa kinyume na maadili ya Kitanzania, pia kinakiuka sheria za nchi yetu. Bana, ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona umepoa tajiri.
Tumepoa tu mdogo mdogo hapa. Ndio.
Sawa sawa. Kuna hii jambo ambalo limeendelea mtandaoni, lakini ni baada tu ya ndugu zetu hawa wana Simba kuvuka katika robo kuelekea katika nusu kama sikosei, katika michuano ya kutuwakilisha taifa huko ya Kiafrika Afrika huko. Lakini yote yanakuja baada ya wao kuchukua nafasi ya kualika kwanza viongozi wa dini. Alialikwa Prophet Suguye wa Kitunda Matembele ya pili, akaalikwa pia ndugu yetu Mwamposa pia ambaye alionekana kuitabiria mema mechi hiyo kwamba lazima tuvuke. Lakini pia kulikuwa na shehe fulani hivi kwa jina nimemsahau. Nadhani kwa nafasi ambayo Simba walichukua kuhakikisha kwamba wanamtanguliza Mungu kwanza ndio imekuwa source ya wao kupata ushindi, au pengine swala fulani hivi kwamba walikuwa wako na ile peace of mind kwamba wanacheza nyumbani, uwanja wa nyumbani, shangwe kama lote, pia liliwa encourage wao mpaka kufikia hatua hiyo ya kuburuzana mpaka matuta na kufuzu katika upande huo wa matuta.
Kwanza kabisa jambo ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu hiyo ni sahihi, lakini ujue moja kwa moja kwamba hata timu pinzani vile vile imtanguliza Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hata timu pinzani ilivyoshindwa vile sio kwamba Mwenyezi Mungu kumtanguliza.
Au hawana Mungu.
Walimtanguliza. Lakini hapa pale kilichoonekana kikubwa kabisa ilikuwa ni mapambano, juhudi. Umeona? Maana ukiangalia kule Simba walipigwa mbili kule. Na hapa ndakatakiwa pia wapambane waweze kufika hayo magoli ambao walifungwa kule. Ambayo ukiangalia ilikuwa ni kwa Arabu ilikuwa si kitu cha kawaida, na sema watu kwa na imani, lakini
Kweli kabisa. Au pengine pia na mvua ilikuwa imechangia kwamba Waarabu na mazingira mvua mvua kidogo kwao imekuwa ni ngumu, that's why wamepata kupigwa mbili pamoja na kwenye matuta pia wakapigwa vya kutosha.
mimi nisizungumzie kwamba baba ni mvua. Kumbuka mpira wa matokeo matatu.
Ndio.
Mpira wa matokeo kuna kushinda, si ndio hivyo? Au kutoa sare, si ndio hivyo? Au ndio hivyo, au nisema ndio hivyo, labda ndio hivyo kama mpaka amefika kwenye matuta, bado ndio hivyo, matuta moja akashinda, matuta hayana mwenyewe. Mimi nazungumzia kwamba kwa Simba kwa mchezo wa jana ukiangalia tu kipindi cha kwanza kile kinaanza mpaka dakika 7 ile pale ile, Simba walikuwa kweli wamejitoa. Na ukiangalia kwa mpira aliocheza Simba jana, tofauti na mechi ambazo zimepita hapo, mechi zilizopita pale inafahamika kabisa kwamba wale wachezaji ambao wa juhudi binafsi ni mmoja mmoja, lakini kwa jana kila mmoja ameonyesha uwezo wake wa ziada. Kwa ukiangalia hata katika cheni yao ile pale, mzunguko wao pale, mzunguko ulikuwa ni mmoja kwenye seko yao pale.
Ndio.
Tofauti na hapo nyuma, huyu anaweza kawa ana uwezo kuliko huyu hapa, au anajituma kuliko huyu. Lakini kwa jana kila mmoja amejituma asilimia si chini ya asilimia 80. Wote kwa pamoja wamejituma.
Kwa mpira unaonekana wa jana ulikuwa sio kilele mama.
Ulikuwa sio kelele mama. Na ndio maana hata kile kipindi cha kwanza kinaisha vile, pia watu bado au mashabiki bado walikuwa pia hawaamini kwamba ni wanajua kabisa Waarabu ni yani deka sifuri mbele wabadilisha matokeo. Lakini kwa game la jana Simba amecheza sana.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia hata kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki ambao sio mkuki waliweza kwa support na ile Simba kwa mchezo wa jana.
Hapo hapo. Kuna hizo ambayo lina trend sana mtandaoni likimhusisha Mtume Mwamposa pamoja na dua zake na maombi yake, inavyoonekana kwamba yeye ndo maombi yake na dua zimepata kuvusha Simba. Lakini pia ukija kwenye upande wa pili pia huo huo tunakutana na Nabii Prophet Suguye ambaye pia naye inaonekana alitabiri kabla ya mwaka huu, ilikuwa ni mwaka 2023 na alikuwa ametabiri kanisani kwake kwamba wana Simba mashindano yajayo lazima mtavuka, kwa relax. Kwa upande wako tunaona hapa kwa upande wetu tunaona kama kuna mvutano fulani huku Mwamposa huku Suguye, lakini pia mtu ambaye ameonekana akitrend sana ni Mwamposa. Unadhani ni nini? Aidha ni jina lake town kwamba ni kubwa zaidi ya Suguye, au ni masuala fulani tu ambayo pengine yapo tu siku zote lazima yatokee. Nakwambia maji huwa kidogo kuchanganyika na mafuta ni ngumu.
Hapa nazungumzia hapo, ukiangalia ni masuala tu ya imani. Mnazungumzia masuala ya imani ni namna ile ya watu ambao wanamkubali Mwamposa na wanamkubali Suguye, ile masuala ya imani. Lakini ukija kwa masuala ya mpira, mzee, masuala ya mpira sio masuala ya maombi. Masuala ya mpira ni kujituma. Ingekuwa ndo kama hivyo wanavyozani au wanavyomaanisha kwamba maombi ndio amefanya vile, basi unaonaje wao watu wao walikuwa wanachukuliwa kila timu waenda kufanya maombi afu timu zikashinda. Kwa hilo ni swala tu la imani, na imani imekuja kutokana na waumini, walikuwa waumini wa pande zote mbili. Waumini ambao wanakubali Mwamposa, waumini wanakubali yule nili, huyu mtumishi mwingine wa mchungaji mwingine wa Mungu huyu.
Ndio.
Kwa kumbuka hawa ni watu wawili ambao kila mmoja kanisa lake hapa. Kwa kila waumini wakawa wanaleta wanapambania upande wao kuzungumza kwamba basi mchungaji wetu ndo ameongea hivi ndio maana kimetokea hiki. Na huko ameongea kimetokea hiki. Lakini ukizungumzia katika ukweli hapo sio kwamba Mwamposa wala sio kwamba nani sijui mchungaji huyu ndo amefanya jambo la kwamba mpaka ameshinda pale, hilo jambo sio. Hilo jambo hilo ukiangalia hilo jambo hilo wameleta
Kwa upande wako pengine wewe unaona motisha imetoka wapi zaidi mpaka wao kufika hatua nzuri ya kuwakilisha taifa, na mwisho wa siku tukaona mama akawapongeza kama kawaida, mapesa akatoka pale. Wewe unadhani ni imekuwaje mpaka au kitu gani ambacho kimechangia kwa kubwa sana wao kuvuka hapo?
kuchangia pakubwa sana. Kwanza ni bahati hapa ya kufika palipofika. Mara mwisho nakumbuka kipindi cha nyuma sana ndio waweza kuwalifikaga hapa, lakini mara nyingi sana huwa hawafiki hii hatua. Na kingine kinacholeta masamasa ni pale ambapo wanapewa ahadi ya dodo fulani.
Ndio.
Hilo ndo mara nyingi linapelekea hata wachezaji pia kujituma kwa upande wa pili.
Kwa na maana mlezi hatuchezi kwa ajili ya kutaka kuweka timu zetu zikawa katika nafasi nzuri, tunacheza kwa sababu ya dodo. Ina maana wala viongozi wa timu hawalipi pesa nzuri mpaka dodo za mama ndio liwafanye waamke amke.
Wanalipa pesa nzuri hata duniani kote kuna bonus. Ukiangalia hata nchi hizo za wenzetu huko au ligi hizo kubwa England, umeona kuna baadhi ya mechi muhimu kuna bonus inatolewa. Sasa ile bonus pia nayo inaweza kusema kwamba pia na yenyewe inaleta motisha. Umeona? Kwa swala la kwamba hawalipwi hela nzuri au wanalipwa hela kidogo, hapana. Ile tu ile bonus ile nayo pia inachangia kuleta motisha. Ukichanganya bonus, ukichanganya juhudi zao, kwa unaweza kupata nguvu mara mbili. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ukiona hata jana wamejituma sana vile. Kutoka cha kwanza wenyewe kupambania timu yao ifike pale, sawa? Alafu cha pili vile vile walikuwa wanapambania pia hata mashabiki wao. Umeona? Mama mashabiki wajitoa sana, mashabiki wao wasiwaangushe. Alafu cha tatu vile tena kulikuwa kuna bonus. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa hapo ambavyo vimewafanya sana jana wajitume.
Ndio.
Umeona? Alafu kiangalia kingine kabisa ni hatua muhimu sana kufika hapo. Ni hatua muhimu sana ambayo hata katika rekodi pia, na hiyo hatua hiyo ndio mara nyingi sana hata baadhi ya vilabu huwa vinapandishwa katika chati za nini za vilabu bora. Umeona? Ya jeshi vilabu bora Afrika au vilabu hata labda vilabu bora labda ni England wapi, lakini kuna hatua ukishafika basi pia nyinyi mnapata nafasi ya kupandishwa katika level fulani ya juu kwa hizo hatua. Na hizo hatua zinaingizwa kwenye historia na rekodi itaishi miaka na miaka miaka na miaka. Maana ukifikiria ni timu ngapi ambazo zimeweza kutoka zijafika hapo? Ni timu nyingi sana. Kwa hatua iliyofika hatua hiyo hapo niseme ni hatua muhimu sana. Sana sana sana.
Sawa sawa, wewe ni mdau wa michezo, ni mdau wa masuala haya ya mipira, pengine unaiona wapi Simba katika hatua hiyo nzuri kabisa ya kuvuka na kwenda katika kuelekea, maana hii nahisi ilikuwa ni robo kuelekea katika kwenye nusu. Unadhani kuna kutoboa huko mbele au pengine ndio bahati nasibu?
Siwezi kusema bahati nasibu, maana kama nilivyokuambia mpira unachezeka. Mpira sio, labda niseme mpira sio kitu fulani cha kuunda. Umeona? Kwa mpira, na ndio maana nasema mpira wengi sana matokeo ya mpira watu wanabashiri. Kwa sababu bashiri maana wanaotea kwamba anaweza kashinda au kashindwa, lakini kwa game walicheza jana, kama watacheza kwa namna ile pale ile, au mwalimu atapanga kikosi cha namna ile pale, au mwalimu atatumia jitihada kama matumizi hapa, na baada ya jitihada hizi akaongeza tena jitihada nyingine kabisa, basi Simba basi itapita nusu finali.
Zaidi.
Ndio.
Okay bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tukutane wakati mwingine. Asante sana pia kwa wewe ambaye ulikuwa umeambatana na sisi toka tulipokuwa tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Tunakupenda sana na tukuahidi vitu vingi vizuri vikubwa vitakuja hapa FETY Media. Usicheze mbali, usibanduke, using'atuke. FETY Media siku zote ni better for life.